Kwa hiyo nitoe heshima kwa shule zote kuhakikisha leo tunapozindua pia michezo, hakikisheni shule zote zinatafuta maeneo ya viwanja ili wanafunzi wapate nafasi ya kufanya michezo ambayo ni haki yao kwa umri walionao. Michezo oye! Na nimeambiwa katika shughuli za leo, moja ya shughuli tutakayoifanya ni kugawa mipira. Nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani amefanya michezo huko juu, lakini anasema tunataka Tanzania ijiandae kushindana kimataifa kwa kuwaandaa vijana wetu walio mashuleni sasa, ili baadaye wawe wachezaji bora na Tanzania iingie katika kucheza michezo ya kimataifa na ifanye vizuri duniani. Lakini ameanzisha utaratibu huu kupitia wenzetu wa TFF. Nimshukuru sana Rais wa TFF kwa kugawa mipira 1000 katika mkoa wa Dodoma, ambapo leo tunaenda kugawa mipira hiyo kwenye wilaya zote za mkoa wa Dodoma kwa shule zote zenye viwanja vya mpira ili kuweza kuimarisha uchezaji mashuleni na kuongeza vipaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Mpigieni makofi Rais wa TFF pia. Tumhakikishie Mheshimiwa Wallace Karia, lakini tumhakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mipira hii haitaenda bure. Sasa hizo shule zitakazopata mipira leo tutafuatilia wakati wa michezo ya UMISETA. Je, mtatuwakilisha vema? Maana yake mazoezi sasa na hakika ya kufanya kila siku kabla ya kungoja mashindano, kwa sababu tayari tumepata mipira na nimeambiwa mipira hii ni ya kisasa, mipira hii ni bora, ni imara, ambayo ikitumika hapa ndiyo mipira inayotumika hata mechi kubwa za kimataifa. Kwa hiyo tumieni vizuri fursa hii ambayo tumeipata leo ya michezo. Kwa hiyo nitoe wito shule zote ambazo mipira hii inaenda, iende ikatumike, isikae kwenye kabati la mkuu wa shule au kabati la mwalimu mkuu ameifungia. Na sisi tutakuja kupima kwa ongezeko la vipaji vya wachezaji wa mpira kwenye shule ambazo zitakuwa zimepata fursa ya kupata mipira hii. Lakini mwaka huu mtaenda kuona maandalizi ya UMISETA yanaanza mapema, tutegemee kupitia mipira hii mtaenda kufanya vizuri kwenye mashindano yaliyoko mbele yetu.